Nafikiri serikali inakwenda kutimiza majukumu yake mazuri. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii tumpongeze sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna namna ambavyo serikali inajitoa juu ya nchi yake na kutoa support juu ya timu zake.
Kimwacha Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye amekuwa kapteni kwa wakati mwingine Mbwana Samatta akiwa yupo kina Zimbwe, sasa amerudi kaka mkubwa Mbwana Samatta. Unaiona nafasi ya Mbwana Samatta kwenye nafasi ya kutuvusha kwenda hatua ya AFCON 2025?
Kikubwa dua, kikubwa dua. Mimi nafikiri uwepo wa Samatta pamoja na wachezaji wengine wakishirikiana kwa pamoja wanaivusha timu ya taifa ya Tanzania. Unajua kwa sababu tumemachua sana. Sisi leo unapozungumzia timu ya taifa ya Tanzania tuna timu bora, timu ambayo tunakwenda sehemu yote kwenda kupambana, tunakuwa hatuna hofu. Nafikiri Watanzania tumekuwa mashuhuda mwaka jana timu ilivyokwenda kushiriki mashindano ya AFCON kula Ivory Coast, namna ambavyo timu ilivyopambana, na hivi sasa tunanogezwa na timu ambayo inasimamiwa na kocha mzawa Juma Mgunda, na zaidi ya mechi 7 na rekodi nzuri, hajapoteza mechi 3, amesuruhu mechi 2, amefanyaje? Amewini. Hii inaonyesha namna ambavyo tulivyojipanga, lakini kikubwa mimi naamini kwamba kila Mtanzania alitamani awepo kule, lakini kwa sababu nafasi ndio hizo hazikuwa, kikubwa tusimame kwenye dua na sala kuombea timu yetu inshallah. Mimi naamini tukisimama vizuri kwenye dua na sala tutapata matokeo mazuri
Kitazama ndoto yetu itakwenda kutimia ukiona namna timu yetu ilivyo.
inshallah. Ni kubwa, ni kubwa. Unajua sisi 2027 tunaandaa mashindano ya AFCON. Jambo zuri na jambo la kupendeza kabisa kuona namna ambavyo mwaka 2025 tunakwenda kushiriki mashindano ya AFCON. Target ya serikali, target ya TFF, target ya Tanzania kuona namna ambavyo timu ya Tanzania inafuzu. Tunaelekea Morocco 2025 ili tukaweke standard nzuri ya 2027 ili kuhakikisha kwamba tunakuwa waandaaji wazuri ya mashindano. Kwa hiyo swala la kufuzu mimi nafikiri ni jambo la kawaida, lakini kubwa tusimame kwenye dua na sala ili kuwapa vijana motisha, spirit ya kupambana, waendelee kupambana ili kuona namna ambavyo kila jambo linakaa vizuri na kila jambo linakaa sawa sawa.
Unaziona dakika 180 zikifungua mlango wetu wa mafanikio kwenye safari yetu ya Morocco 2025.
Si kiwepesi sana, na ndio maana nasema tusimame kwenye dua na sala. Lazima tukiri unapokwenda kucheza na Kongo sio timu nyepesi, lakini sisi tumeshamachua, tumecheza na Kongo mara moja katika mashindano ya Afrika yaliyopita, tumekwenda na usuluhu. Mimi naamini kwamba tutakwenda kucompete nao. Vijana wanajeshi wetu wako vizuri, wako sawa sawa, wameandaliwa, kila kitu ambacho kinastahili kupewa wamepewa. Kimsingi wao tu kwenda kutimiza majukumu yao.
Piga dua kidogo kwa timu yetu ya taifa.
Kikubwa mimi nafikiri kwamba tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu, tuseme rabbana ati fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Tumuombe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema ndogo na neema kubwa kubwa, mwenye kuumba vinavyoonekana visivyoonekana. Hakuna kitu ambacho kinashindikana chini ya jua. Tunamuomba Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi awajalie vijana wetu wa Tanzania, kwa maana timu ya Taifa Stars, awape nguvu, awape moyo wa upambanaji ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri dhidi ya Kongo. Tuseme amin.
Amen.
Niwashukuru sana.
Kule Cote d'Ivoire tukatoka suluhu. Nadhani hata pointi moja sisi tunaitaka, lakini lengo ni kwenda kushinda. Ndio maana hata sisi mashabiki tunaelekea huko Kongo.
Anaongoza kundi Kongo.
Kongo anaongoza kundi, sio wa kwanza. Wa kwanza na wa pili tunakwenda kukutana. Mimi naamini kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakwenda kushinda hii game.
Mingi sana
Yeah, mimi naamini hivyo tunakwenda kushinda game kwa sababu Kongo sisi anatuogopa na tunajua kabisa kwamba Kongo anatuogopa. Kwa hiyo leo tunakwenda sisi tarehe 10 kufungua booster, atupaki basi tunakiwasha. Naamini tutapata matokeo mazuri ambayo Watanzania wengi wanatamani kuyaona. Ya Stars hii inaweza kupambana, ina wachezaji wazuri, kwa hiyo naamini kabisa kwa uwezo wa timu yetu sisi tunakwenda kushinda.
Lakini kwa asilimia chache wachezaji wa Kongo na Tanzania wengi wanafahamiana.
Yeah.
Kutokana na hili pengine mechi inaenda kuwa ngumu ama
Mechi ni ngumu kwa sababu wa kwanza na wa pili wanakutana. Kwa hiyo huwezi kusema mechi nyepesi, lakini ushindi ni lazima, na ndio maana sisi mashabiki tunakwenda kuongeza nguvu. Yeah, niko mimi na ndugu yangu Kisugu tunakwenda kuongeza nguvu. Jeshi la watu wawili tuliwasha moto kule AFCON. Nadhani tunarudi tena kwenda Kongo, tunaenda kuwasha moto, tunaitafuta AFCON ya Morocco. Kwa uhakika kwa Tanzania wajue kabisa tunakwenda kushinda. Wachezaji wetu wanaweza kufunga magoli, wanaweza kuzuia. Kongo sisi tunatuogopa. Hakuna timu sisi tunaiweza kama Kongo.
na Mayele.
Mayele tulicheza naye kule AFCON ya kupata goli wala kupiga shuti mbele ya Jobu na Baka. Kwa hiyo sisi tunamjua kama anavyotujua yeye. Kwa hiyo mimi naamini ushindi ni muhimu na lazima.
Watanzania wanawategemea.
Ya wategemee ushindi kwa sababu hatuendi kutembea, tunakwenda kushindana kupata point.
Shukrani.
Asante.